Apatiwe microphone. Unajua, kabla ongee, Gachagua aneye Ruto eka unyamazie Kalonzo mukwasi asia biye na sionguye akwasi Kalonzo ataingia kwa serikali. Kalonzo anafanya maajabu, maajabu hayo. Riggy G alisema Ruto, kama unataka kuongea na Kalonzo, yeye ndio family spokesman. Family spokesman, chukua microphone.
Masii hoi! Masii hoi! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousins hi. Hii ni familia yetu ya Makuzo. Hapa ni Masii. Masaku. Hapa sasa watu ya Masii, mimi nimekuja kusikiza ground. Hapa mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Masii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Mimi nafurahi sana. Tumekuja hapa na ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Kazi ni wangu, wa familia yangu. Sasa sisi tumekuja hapa kama familia. Na tumekubaliana juzi mambo ya hii familia yetu. Mimi ndio spokesman wa hii familia. Si ndio? Na mimi kwa niaba ya familia namwambia William Ruto, wewe wachana na Kalonzo Musyoka. Si ndio? Si alitukana Kalonzo akasema ni mtu ya dengu, akwende asikwende, atembee asitembee. Kwa niaba ya familia yetu ya Makuzo tunamwambia William Ruto, Kalonzo Musyoka is not available for you. Wewe kwenda tafuta makazini yako, si ndio? Akwende asikwende? Sasa watu ya Masii mumeamua hamjaamua? Ni one term si one term? Mimi nauliza vijana Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Lakini kwa hii vita mnahitaji bunduki ya kwenda vita. Na bunduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na hii kura tumesikizana. Hapa Ukambani tunataka nyinyi mkusanye kura 4.5 million. Mtaweza? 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 Nyinyi mkikusanya 4.5, maneno ingine muulize mimi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Jezi mpo? Jezi mpo? Vaito muyaseo? Muyaseo enge? Nimukuosa kura? Huyu Kalonzo hii miaka yote ameumia, ataenda wapi bila kura? Wapi? Mnampenda? Mapenzi bila kura ni ya kazi gani? Hata mkipenda yeye ni mwanamke, mapenzi yake ni ku. Mtachukua kura. Gen Z mtachukua kura. Sisi tunataka kuuliza nyinyi Wakamba, sisi tunataka tufanye kazi pamoja kama makuzo, lakini uhusiano wetu utaletwa na kura. Kwa hivyo kila mtu hapa Machakos, Kitui, Makueni, Taita Taveta ambaye ni wa familia yetu ya Ukambani, tunataka achukue kura. Mtachukua? Ya pili, huyu Kalonzo tutaenda na yeye kutafuta serikali, si ndio?
Mtamshikilia nyumbani? Mtamshikilia? Twende na yeye tukatafuta serikali. Mimi nataka kuahidi nyinyi, huyu Kalonzo mkitupatia twende na yeye, na nyinyi mkubali kuchukua kura, hatarudi hapa na aibu, atarudi hapa na heshima. Harambee! Harambee! Lakini iko pahali moja mumetuangusha. Nimwambie, Ruto anapangia huyu Kalonzo, anampangia vibaya. Na yule mwenye njama ya kuumiza Kalonzo na kumpangia mabaya ni ile mjumbe mmechagua hapa Mwala. Eh? Si ndio? Aende. Aende asiende? Aende asiende? Sasa huyu Kalonzo Musyoka atakuwa kiongozi wa saa ngapi bila askari ya kumlinda? Lazima mpatie askari hapa Mwala wa chama cha Wiper. Mtafanya hivyo? Kwani hapa mmekosa mwanaume ya kumsaidia? Ako hayuko? Ako. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ule jamaa yule, na iko wengi. Sasa mimi nauliza, harambee, harambee, mtatafutia Kalonzo mheshimiwa wa Wiper askari wa kutembea na yeye? Hakuna haja mpatie Kalonzo uongozi mkose kumpatia askari ya kutosha. Watu ya Mwala mumeamua. Harambee, harambee. Mwisho nikimalizia, huyu William Ruto ametuumiza na mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati. Katika baraza la mawaziri amechagua maminista wawili ambaye ni wanaguzi ya madawa ya kulevya. Juzi hapo airport watu wamepatikana, wale wanatembea na waziri wake ambaye ndio wanauza madawa ya kulevya ya cocaine. William Ruto, tunakuambia kama unapenda watoto ya Kenya, hata kama umeua umewapiga risasi, huyu waziri wako ambaye anauza madawa ya kulevya umtimue kutoka baraza la mawaziri. Siko namna hiyo? Harambee! Harambee! Hi cousin. Hi cousin. Sasa mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja? Mtakuja? Watu ya Mwala tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Mtachukua kura. Mtachukua kura mpaka majanzi, mpaka wamama, mpaka wazee. Huyu Kalonzo tutembee na Yesu tusitembee. Anatosha hatoshi? Anaweza hawezi? Tutembee na yeye mbele. Mtamshikilia hapa nyumbani. Alafu naomba huyu senator anaitwa Kavindu. Mnamjua? Ni mama wa nguvu. Huyu mama siku ninafukuzwa bunge, alipewa milioni 10 na Ruto anifukuze akakataa. Mimi naomba mumsaidie huyu mama. Mtamsaidia? Mtamsaidia? Ni mama wa nguvu, si wa nguvu? Nyinyi kama mungepewa milioni 10 wa Kamba mungekataa? Nyinyi mungechukua. Nyinyi mungechukua. Lakini huyu mama ni wa nguvu. Aendelee asiendelee? Na Wavinya Ndeti mtamshikilia? Gavana wetu, mama wa nguvu, Wavinya aendelee asiendelee? Anaweza hawezi? Ashikilie Kalonzo hapa nyumbani. Asanteni sana Makuzo, asanteni sana, asanteni sana.
Mwala harambee! Masi ngokeye sikumekucha tigwo mwaze mamuli metiari toye na imu na muina ndete ona kamwe yangu yatakuwa machache sana kwa sababu ya muda vile kiongozi wa.